Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Moja kati ya habari kubwa za kimichezo tunazopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni katika mzunguko wa raundi ya tano au wiki ya tano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho na kusimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, mara baada ya michuano ya AFCON 2023 kumalizika pale nchini Ivory Coast. Sasa ni zamu ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuendelea mara baada ya kuwa yamesimama kupisha AFCON. Katika wiki ya tano leo tarehe 23 ya mwezi wa pili kutakuwa na michezo kadha wa kadha mitatu katika viwanja tofauti tofauti, lakini siku ya kesho tarehe 24 pia kutakuwa na michezo kadha wa kadha katika viwanja kadha wa kadha katika bara hili la Afrika, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini macho ya Watanzania wengi ni katika michezo miwili mikubwa ambayo inahusisha timu za Yanga pamoja na Simba katika viwanja tofauti tofauti. Simba akiwa ugenini kule nchini Ivory Coast katika dimba la Felix Houphouët-Boigny pale Abidjan, huku Yanga akiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso kuweza kumenyana vikali na CR Belouizdad. Bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African au Yanga kindakindaki, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako huku ukitakia dua njema klabu yako kuweza kuibuka na ushindi wa mabao kadha kadha. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, itakie Yanga ushindi wa mabao mangapi, lakini pia tuambie utakuwa ukiutazama huo mchezo ukiwa wapi kwa siku ya kesho. Habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari ambao umeweza kufanyika kabla ya mchezo, ambapo timu zote zinaelezea namna ambavyo zimejipanga kuhusiana na mchezo huo kati ya Young African dhidi ya CR Belouizdad. Hapa tunaenda kumwangalia alichokisema kocha mkuu wa Young African Miguel Gamondi pamoja na team captain msaidizi Dickson Job katika mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Alichosema katika mkutano na waandishi wa habari, kocha Miguel Gamondi alisema ni mchezo mkubwa na wa aina yake, lakini kwetu sisi ni mchezo ambao tunatakiwa kushinda kwa namna yoyote ile ili tuweze kusonga mbele. Tumefanya maandalizi mazuri na akili yetu yote inaangalia mchezo wa kesho. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo alisema kocha mkuu Miguel Gamondi kuhusiana na mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku akiongezea kwa kusema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa ni mchezo wenye mbinu nyingi sana, hasa wakati gani wa kushambulia na wakati gani wa kujilinda, na tumefanyia kazi maeneo yote mawili na kuhakikisha tunatumia vizuri kila nafasi tutakayoipata kwenye mchezo wa kesho. Hicho ndicho kocha Miguel Gamondi alichoweza kusema kuhusiana na kujipanga kwake kwa mchezo wa kesho dhidi ya CR Belouizdad, huku akikumbuka katika dimba la kule Algeria waliweza kupoteza kwa magoli 3-0. Ndio maana mwalimu amesisitiza sana ni wakati gani wa kushambulia, lakini pia ni wakati gani wa kujilinda. Yote hayo tayari mwalimu Gamondi ameshaweza kufanya na vijana wake katika uwanja wa mazoezi, na hivyo wako tayari kwa mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia captain msaidizi Dickson Job aliweza kusema pia naye maneno kadhaa kuhusiana na mchezo huo, akisema namnukuu, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho. Mwanzo lengo lilikuwa ni kuingia hatua ya makundi baada ya muda mrefu, lakini sasa lengo letu kwa pamoja ni kupambana na kusonga mbele zaidi kwa kila mchezo ulio mbele yetu. Akiongezea Dickson Job kwa kusema kwamba Pacome hana presha yoyote, anajua umuhimu wa mchezo wa kesho na wachezaji wote tuko nyuma yake kumsapoti kwenye siku yake hii kubwa kama wachezaji wengine ambao wametangulia. Wote tumepewa mechi hii na hii ni heshima kubwa sana kwetu. Hicho ndicho ambacho Dickson Job aliweza kujibu swali la mwandishi mojawapo ambaye aliulizwa kuhusiana na Pacome Day, ambayo wanaita Pacome Day kitaalam zaidi. E bwana, nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na kila kitu kwa kimefanyika kwa upande wa Young African Na swali lilobakia ni mchezo wenyewe na kuweza kuangalia namna gani Young African anaondoka na alama zote tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa ili kuweza kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano mikubwa hii ambayo inasimamiwa na CAF. Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho amesema Mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Dickson Job, the big brain defender wa klabu ya Young African. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.